Ukuu wako.
Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu
Asante Bwana kwa sababu ya usiku huu wa leo.
Masihi,
Bwana,
Tumekuja
hakuna kama wewe.
unastahili.
Bwana kulipa gharama ya maombi.
Asante Yesu, asante Roho wa
Jina lako lipewe sifa, jina
Bwana
Bwana,
lako liheshimiwe,
tunakuabudu, Bwana tunakutukuza.
asante Roho Mtakatifu.
jina lako libarikiwe, jina lako
Bwana Yesu, tunakuadhimisha,
Wastahili Mungu mwenye enzi,
liinuliwe.
hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Mfalme.
wastahili Mungu wa utukufu.
Asante Yesu, asante Bwana.
Ni nani aliye kama wewe?
Pewe sifa Yesu, uheshimiwe Yesu, ubarikiwe Yesu.
Pokea sifa na utukufu, heshima na adhamani zako. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Niko mzima masaa haya, ninamshukuru Mungu kwa sababu ya usiku huu wa leo na neema ambayo ametupatia katika ibada hii ya leo. Napenda nikusalimu katika jina la Kristo. Karibu sana katika ibada yetu ya usiku huu wa leo. Kama vile kila wakati huwa tunakuambia ibada zetu zinakufikia kila Jumanne na kila Ijumaa. Na leo ikiwa ni Ijumaa, tunashukuru Mungu. Tulianza ibada za Holy Communion ambapo tulianza wiki iliyopita. Jumanne tulikuwa hapa na Holy Communion, meza ya Bwana. Na katika ibada za Holy Communion unaandaa tu kile ambacho utakibadilisha kiwe mwili wa Yesu na kile ambacho utakibadilisha kiwe damu ya Yesu. Na wakati tunaendelea hapa kanisani tukiwa na mwili wa Yesu na damu ya Yesu, utakuwa unaweka mezani kile ambacho utakitumia kwa ajili ya kuashiria ibada hiyo. Asante sana kwa wale ambao walijiunga na ibada hiyo wiki iliyopita ama wiki hii on Tuesday tulipoanza Holy Communion. Tunashukuru kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanatuma picha zao ya nini, wengine wanatuma yogurt, wengine wanatuma biskuti, watu walikuwa wanatuma vitu tofauti tofauti. Asante pia, na leo tutafanya vile vile. Naomba utafute kitu ambacho utaashiria kuwa ni mwili wa Yesu na kingine ambacho utaashiria kuwa ni damu ya Yesu. Na wakati wa ibada ya Holy Communion, wakati mtumishi wa Mungu atafika hapa, basi tutakula pamoja tukiwa tunafanya hivyo na sisi hapa kanisani. Na najua neno la Mungu, distance is not a barrier. Jiunganishe tu na ibada hii ya leo na Mungu atakuhudumia. Asante. Huwa unatutia moyo sana na kututia nguvu zaidi kwa sababu ya kuungana na ibada zetu za kila usiku. Mungu akubariki. We will never take it for granted. Asante, naomba tuifungue ibada hii kwa maombi alafu tukaendelee. Baba, pokea sifa na utukufu, heshima na adhamani zako.
Katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa
Asante kwa sababu ya usiku huu wa leo.
Yesu,
Asante Bwana kwa sababu ya ibada ya usiku huu, ibada ya meza ya Bwana tunaileta mwako mikononi.
ni nani mwema, nani Bwana, nani wa kufananishwa
Bwana, ukaitakabali ibada hii ya usiku wa leo, ukaiatamie ibada hii ya usiku wa leo.
ibada zetu zipate kibali.
Asante kwa wale ambao utawaponya.
Asante kwa sababu wewe ni asante kwa sababu
Asante kwa wale ambao utawabadilishia maisha. Asante kwa wale ambao utawabariki.
asante kwa ibada ya
Asante kwa wale ambao hawana kazi, lakini baada ya ibada ya usiku huu wa leo utawafungulia milango ya kazi. Bwana, tunakuabudu, tunakutukuza. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako za ajabu. Libarikiwe jina lako milele yote, lipewe sifa. Asante Mungu, ni kwa sababu ya wale ambao wiki iliyopita kwa ibada ya meza ya Bwana walishiriki pamoja nasi hapa kanisani. Na Bwana, tayari kuna watu ambao umewatendea mambo. Tunakupa sifa na utukufu. Napenda Bwana kukushukuru kwa sababu ya wale ambao umeponya. Asante kwa wale ambao umebariki. Asante kwa wale ambao umewatendea miujiza.
Asante, asante, asante,
Asante kwa wale ambao Bwana umewafungulia milango ya kwamba kushiriki mwili wako haikuwa hasara, lakini Bwana imekuwa sababu ya mtu kufunguliwa milango.
asante, asante, asante Yesu, tunakuinua.
Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza.
Asante Bwana, tunakushukuru.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
Asante Bwana,
Asante kwa uaminifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Bwana tunamuita Abba.
asante kwa sababu asante kwa sababu
Asante kwa sababu anatuombea mbele za Bwana kila kuitwapo leo kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
asante asante, asante asante.
Asante maana usiku huu wa leo tunaposhiriki mwili wako na damu yako, atatuombea kwa Baba kwa kunyenyekea, kwa kuugua, kwa kuvunjika.
Pokea katika jina. Asante, asante, asante Yesu.
Na Bwana utukufu ni wako, heshima na adhamani zako tangu sasa na hata milele. Amen, amen, amen. Patia tu Bwana Yesu makofi mazuri mahali ulipo.
Hallelujah.
Asante kwa sababu ya ibada hii ya leo, na tayari tumeanza ibada. Fungua moyo wako Yesu akaweze kukuhudumia. Fungua moyo wako, Yesu akaweze kukuponya. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa comment section tuambie unatazama ibada hii ukiwa wapi, unaitazama ukiwa wapi, na ikiwa kuna itilafu yoyote ya namna yoyote, naomba pia ukatujuze pale kwa comment section. Na pia kuna mahali ambapo naweza share ibada hii na wengine wakabarikiwa. Fanyika baraka, fanyika baraka kwa mtu, share ibada hii kwa mtu ili akaweze kubarikiwa. Kwa maombi yako mtu anaweza kubarikiwa, kwa maombi yako mtu anaweza kuponywa, na kwa maombi yako mtu anaweza kuinuka tena. Kuna watu wengine ambao huwa wanapitia vipindi tofauti katika maisha, na mtu anajihisi kama yuko chini sana, na labda unajua kuna mtu kama huyu anapitia mahali ama amepitia kitu fulani na anasikia kama moyo wake uko chini. Cha kumsaidia ni kushare ibada hii na yeye akaweze kuingia katika ibada hii, na naamini Mungu atamsaidia. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Unaposhare ibada na mwingine ni kama maombi unayafanya, na kwa maombi yako mtu anaweza kuinuka tena, na kwa hayo maombi mtu anaweza kubarikiwa zaidi. Wacha tumwabudu Bwana, tumwambie kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa Na wale ambao wanasikia wamelemewa, Bwana Yesu ninasimama na wale wanasikia wamechoka. Bwana Yesu mfalme wa amani, ninapoona unyonge kwa mtu, nisaidie kumwombea, nisaidie kusimama naye kwa maombi ili asimame tena. Nisaidie kuregesha watu kwako ili wawe na nafasi ya kukuabudu, ili wasimame tena kwa maombi, wasimame tena kwa neema. Ayabada sedaya nela kera rakadi bosadaya makeda bosadema. Bwana Yesu nisaidie. Nakataa Bwana, nakataa kuchekelea mtu kwa sababu anapitia hali fulani. Nakataa moyo wa kufurahi kwa sababu mwingine analia. Nakataa moyo wa kufurahi kwa sababu mwingine amepatwa na aibu. Nakataa kufurahi kwa sababu mwingine ameacha wokovu. Nakataa kufurahi, nakataa kushangilia kwa sababu kuna mtu ameacha neema. Nakataa kushangilia kwa sababu kuna mtu amepatwa na aibu, kwa sababu kuna mtu amefungiwa nyumba. Ninakataa kucheka, lakini nasimama kwa maombi, maana kwa maombi yangu na maombi ya mwingine atasimama kiimani, maana kwa maombi yangu na maombi ya mwingine atainuka kihuduma. Akiinuka Bwana atainuka na nguvu nyingi. Sababu ya maombi atainuka na nguvu kwa sababu anaweza, lakini atainuka na nguvu kwa sababu ya maombi. Hey! Ay. Kwa maombi yangu Yesu siku wa leo, kuna nafsi inakombolewa mahali. Kwa maombi yetu siku wa leo, kuna mtu anatolewa kwa pombe, kuna mtu anatolewa kwa pombe. Kwa maombi yetu wapendwa, kuna mtu anatolewa kwa aibu, kuna mtu anatolewa kwa mateso. Kwa maombi yetu siku wa leo, kwa maombi yetu siku wa leo. Aya dabosa deba yande, umesema mwenyewe kwa neno lako, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari njema. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari njema. Habari njema ni kuombea mtu, ni kusimama na mtu wakati amelemewa. Hizo ndizo habari njema. Habari njema ni kusimama na mlevi akombolewe. Habari njema ni kusimama na mgonjwa apone. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Mwingine akifunguliwa akirudi kwa Kristo, hiyo ndiyo ibada yenye maana. Yesu. Na tena maandiko yanasema ya kwamba Yesu, ya kwamba pale mbinguni shughuli zote zinasitishwa wakati mwenye dhambi amekurudia. Pale nyumbani kila kitu kinanyamaza, mbinguni nyumbani kila kitu kinanyamaza kwa sababu ya nafsi moja imemrudia Kristo. Ah, Yesu, asante Bwana, tupe neema ya kusimama na wengine. Katika maombi yetu watabarikiwa, katika maombi yetu watakombolewa. Na ndio maana tuko hapa usiku wa leo kusema ya kwamba watu wapone, kusema ya kwamba watu wafunguliwe, kusema ya kwamba watu wawekwe huru. Yesu, ujue kwa maombi yako nitasimama tena. Ujue kwa maombi yetu watu watapona. Ujue kwa maombi yetu jamii zitaimarika. Ujue kwa maombi yetu Shindwa.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Simama nao kwa maombi, usiwaachilie.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Usiachilie wakafia dhambini,
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
watasimama.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Usikate tamaa, hata kama umeomba muda mrefu, usikate tamaa.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Mungu anaona sirini, atajibu kwa wazi.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Anayeona sirini.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Haya, Bwana,
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Bwana, Bwana,
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
tusiache kuwaombea, watasimama tena.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Bwana,
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
wale wameacha wokovu, tusimame kwa maombi, watafunguliwa.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Ujue kwa maombi yako kuna mtu atakombolewa.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Kwa maombi yako.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Aya, usirushe mikono,
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
vumilia kwa Bwana. Aya,
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
usizimie moyo.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Aya Baba,
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
yeah. Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana na mwambie Bwana akupatie moyo wa kusimama na wengine. Mwambie Mungu akupatie roho ya kuinua wengine. Mungu akupe moyo wa tofauti, maana hiyo ndio tumeitiwa, moyo wa kuinua mwingine, moyo wa kutiana nguvu, moyo wa kutiana moyo katika ushirika, ya kwamba Bwana, ni maombi yangu nisione mtu akihangaika, lakini kama sina nafasi ya kumsaidia, basi nimsaidie katika nafasi ya maombi, nimsaidie katika nafasi ya kulia mbele zako, nilie mbele zako kwa ajili ya maombi, ili mtu apone. Hiyo ndiyo ibada, hiyo ndiyo ibada, hiyo ndiyo ibada. Watakombolewaje kama tutakata tamaa na wao? Mtu atafunguliwa vipi kama tutakata tamaa na yeye? Nakataa kukata tamaa, nakataa kuvunjika moyo. Hata kama nimesimama kuombea mtu kwa muda na hajabadilika, nakataa kuvunjika moyo. Bado nitaomba, bado nitasimama tena na yeye, nimuone akiinuka tena.
Yesu, moyo wa kuombea wengine Yesu, wa kufunga kwa ajili ya wengine Bwana.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wafunguliwe wale waliofungwa. Wengine wanateseka na vifungo vya ukoo. Bwana Yesu, hatutakata tamaa kuwaombea ndugu zetu. Wengine wameteseka na tunajua wanateswa na majina walioitwa. Bwana Yesu, nakataa kukata tamaa. Sitakata tamaa na familia yangu mpaka nione ndugu zangu wamebadilika, mpaka nione shemegi zangu wamebadilika. Nakataa kurusha mikono, nakataa kurusha mikono. Wengine Bwana, wengine Yesu, wengine Yesu, wengine Yesu, waume zao hawajaokoka, na mtu anasema kila siku namuombea mume wangu, lakini habadiliki, ndo anazidi, mambo yanakuwa mabaya. Usikate tamaa mama, usikate tamaa mama, simama, endelea kwa maombi. Atasimama mume wako, mke wako atasimama tena. Mama, usirushe mikono kwa watoto wako, endelea kusimama nao kwa maombi. Mungu atawakomboa kizazi chako. Kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa Mungu, lakini kafika mahali adui akawaiba, na mama akaendelea kufunga na kuomba, tukishirikiana pamoja na baba yangu mzazi, na tukiomba kwa ajili ya ndugu zangu wakiwa adui amewaiba, wamepotelea dhambini. Hakuna kitu cha uchungu kama ule mtoto akiwa mdogo mpaka amemaliza form 4 ndani ya Mungu, alafu anaharibika akiwa form 4. Lakini tukaendelea kuomba, tukaendelea kumuita Bwana, na leo hao vijana ni wahubiri. Leo hao vijana wanamwimbia Mungu. Leo hao vijana wameokoka, wake zao wameokoka, watoto wao wameokoka. Aya, ujue kwa maombi yako kuna mtu atafunguliwa. Ujue kwa maombi yako, ujue kwa maombi yako kuna mtu atapona. Ujue kwa maombi yako, ujue kwa kufunga na kuomba kuna mtu atasamehewa dhambi. Ujue kwa mafungo yako. Shadabayande.
Kwa ibada zangu Yesu,
Oh, rakadabazepayande la peda.
kwa kujua kwangu Yesu,
Rade shadabayande.
Yeshana ya
Wewe ni Baba, kuna kama wewe. Ninakataa kuchoka kuombea mtu. Ninakataa kuchoka kusimama na mtu. Ili mimi niwe nimeimarika, kuna mtu alisimama na mimi. Kuna mtu alisimama na maisha yangu, ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hivi leo. Nami narudisha mkono kwa kusimama na maisha ya mtu. Na ndio maana ibada hii inakujia kwako every Tuesday na every Friday. Tusimame na wewe, neema iongezeke. Tusimame na wewe upone. Tunasimama na wewe ufunguliwe. Tunasimama na wewe Yesu abadilishe maisha yako. Na ibada hii ya leo ni ya Holy Communion. Ibada hii tunapokushirikisha usiku wa leo, ukiwa nyumbani, ukiwa hali popote pale ulipo, tunakushirikisha ibada hii ili kile kinatendeka kwetu hapa kitendeke na kwako leo. Hey, Yesu. Oh, Shadabayan. Wewe ni Baba, kuna kama wewe. Mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi, Bwana. Bwana, ni wewe tu, Yesu wangu, Kazi yetu itakuwa ni kusema tu Mesia, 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 Mesia. Hiyo ndio kazi yetu pale mbinguni. Mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe Yesu. Haradaba sadabayande rakeda be sadaba. Mtakatifu ni wewe Bwana, ni wewe. Mtakatifu, oh mtakatifu Yesu, mtakatifu, oh mtakatifu Yesu, mtakatifu, oh mtakatifu Bwana, mtakatifu, oh mtakatifu Bwana, mtakatifu, oh mtakatifu Yesu, mtakatifu, oh mtakatifu Bwana, mtakatifu, oh mtakatifu Yesu, mtakatifu, oh mtakatifu Bwana, mtakatifu, oh mtakatifu Yesu, mtakatifu. Haleluya! Bwana, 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 mtakatifu, oh Sadaka ya Mungu.
Amefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Bwana Yesu, sadaka ya Mungu.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Tena Bwana, Bwana,
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
tena Bwana, Kwa kazi ya msalaba ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mwana. Sing along with me. Kwa kazi ya msalaba ya kale yote yamekwisha, oh,
Tazama yamekuwa mapya,
ila mimi
Nimefanyika kuwa mwana.
Kwa kazi ya Goligotha yale ya kale yote yamekwisha, leo naweza kusimama nitumike, nimefanyika kuwa mwana.
Wastahili Yesu.
Kwa kazi ya Kalvari alisema imekwisha, leo naweza kushiriki mwili wake na damu yake, nimefanyika kuwa mwana.
Heshima na adha Mfalme nakupa. Pokea utukufu mbinguni. Heshima na adhama nakupa. Wewe ni Mungu. Wastahili Elogibo.
Ni neema Yesu, ni neema.
Pokea heshima mbinguni.
Wewe ni neema, wewe ni neema.
Receive all the glory in heaven.
Mpe Mungu utukufu na heshima kwa maneno ya kinywa chako.
Just glorify Jesus with your own mouth.
Anza kumwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana kwa kinywa chako mwenyewe.
Just start worshiping the Lord. Worship the Lord with your own mouth.
Mpe Bwana utukufu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Worship the Lord. Give the Lord all the glory. Give the Lord all the glory.
Mpe Bwana utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Give the Lord all the glory.
Ladesh.
Mpe Bwana utukufu na heshima.